Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu.
Kupokea utukufu.
Kupokea utukufu. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Oh Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba, oh Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Oh Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Oh Baba, oh Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Oh Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Hey Baba, hey Baba, oh Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Oh Baba, oh Baba,
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
hey Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa wema wako na rehema zako nyingi. Tuko chini ya miguu yako, maana pasipo wewe hatuwezi. Tunakuhitaji mfalme wa amani, ukawe pamoja nasi, utembee pamoja nasi, maana hakika ni wewe peke kimbilio katika maisha yetu. Haleluya. Oh Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Oh Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba tunasongea, Baba tunasongea
Oh Baba, hey
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Hey Baba,
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
hey Baba, hey Baba,
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
hey Baba, hey Baba,
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
hey Baba. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema Yesu, na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema
Ningekuwa wapi mimi?
Kama si
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama si.
Anasema nakujua hukuwa mtu wa kulalama hivi,
He says, I know you are not a murmuring person.
sivyo ulivyokuwa.
That's not how you are.
Hata ulikuwa ukiletewa malalamiko unamwambia ndugu toka hapa, lakini umerudi tena kuungana na wao tena, wenye utume wa malalamiko,
In fact, if any murmuring was brought to you, you say, no, brother. But today you are joining them. Those who are murmuring,
wanaokuletea utume wa manunguniko,
those who are bringing murmuring to you, you are joining them now.
umerudi kushirikiana nao tena. Na ulikuwa ukijihadhari siku za kwanza, maneno kama hayo huyatii moyoni, una amani kwangu, lakini umeacha mwenendo wako wa kwanza,
And at first you are so much cautious, such a words, you never took them. You had peace in the God. But you've forsaken your first manner of life.
umeacha kukesha kupenda na kukesha kupokea.
You've stopped being watchful in loving and being watchful in receiving.
Leo wapokea kila neno linaloletwa kwako.
Today you are receiving any word that comes around.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwerevu wa kunungunika
You are so much clever in murmuring and blaming.
na kulaumu, na siku zile nilikubariki na kufanikisha njia zako, hukuwa hivi, hukuwa hivi.
And during those days when I blessed you and making your way successful, you are not this kind of a person.
Tusomee hiyo Ufunuo 2 mstari wa 2, uteremke hapo chini.
Read for us Revelation 2. Revelation 2.
Ufunuo 2:2.
Revelation 2, chapter 2. Okay.
Tuombee watu wa Mungu wajaliwe kurudi, waregeshewe upendo wa kwanza, kusikia kule kwa kwanza,
Let's pray for people of God to be able to come back and the first love to be restored in them and hearing as they used to do at first, the first way, the way they received.
kupokea kule kwa kwanza. Maana Yesu Kristo hajabadilika bado, ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Because the Lord Jesus has never changed. He's the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya, hajabadilika.
Hallelujah. He has never changed.
Tusomee Ufunuo 2 mstari wa 2, uteremke hapo.
Read for us Revelation 2, verse 2 downwards.
Nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umejaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kuwa umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
I know your works, your labor, your patience, and that you cannot bear those who are evil. And you have tested those who say they are apostles and are not, and have found them liars. And you have persevered and have patience and have labored for my name's sake, and I have not become, and I have and have not become weary. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember therefore from where you have fallen, repent and do the first works, or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place, unless you repent.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mungu anasema hivyo, ni Bwana Yesu anatuambia hivyo.
That's God speaking.
Wewe, mimi nakujua sana wewe,
That's what the Lord Jesus is telling us. I know you very well.
nayajua matendo yako wewe,
I know your deeds
na tabu zako nazijua.
and all your persecutions.
Umekuwa mtu wa subira,
You've been so patient,
tena ulikuwa mtu huwezi kuchukuliana na watu wabaya
and you are somebody who could not bear with the evil.
wenye kunungunika na kulaumu, na sivyo ulivyokuwa hivyo, najua kabisa mimi.
Those who murmur and blame. That's not how you are.
Ndio hata nikakubariki pale na kukuinua pale na kukuponya pale.
That's why I blessed you there and uplifted you there and healed you there. Okay?
Hale, tena najua kabisa umewajaribu hata wale wajiitao mitume,
And again, I know very well you've tried those who call themselves apostles.
wanakuja na maneno yao.
They come their own issues.
Wewe unajua ujualo wewe, uliona maneno fulani yakifanyika hivi na hivi.
Do you know anything here? Do you see this happening this way and this way?
Kwani walikuwa hawaoni wale wa ndugu na wadada?
Because they never used to see brothers and sisters.
Yapi? Yale yaliyokuwa hapa na pale.
Which one are they? The ones that were here.
Ana utume wa kufanya unungunike.
They have that Captivity to make you murmur.
Anasema nakujua wewe, ulikuwa unakesha kujihadhari na maneno kama haya, lakini umewacha upendo wako wa kwanza huu.
He says, I know you. You are watchful, being cautious from such words. But you forsaken your first love.
Leo kila lijalo umelimeza.
That's whatever comes around, you've swallowed it.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukienda kwa wenye kunung'unika uko humo,
When you go to those who murmur, you are together with them.
wenye kulaumu wakija na utume wao wa kulaumu umeungana nao,
Those who blame when they come, and all the apostles of blaming, you are together with them.
na sivyo ulivyokuwa.
And that's not how you are.
Ndio akasema
That's why I say, no, go back and remember, where did you fall down?
rudi, kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Repent and do the first works.
Maana
Because
unapokea kila utume na wajiona uko salama,
you receive every apostle and you feel you're very safe.
hata umekosa uaminifu,
You've lacked faithfulness, but you feel you're very safe.
lakini wajiona uko salama, wala hata visivyo vya haki, lakini wajiona uko salama.
You are eating what is not worthy, but you feel you're very safe.
Usifurahie usalama ulionao,
Don't rejoice in the safety you have right now.
tengeneza yaliyosalia yale.
Amend whatever is remaining, because I'm coming very
Bwana naja upesi mimi.